Kaseke tena anamtafuta Medie Kagere, ball striker, anamwaga maji ndani kule, oh, anagonga post, bado Ndemla! Saidi Hamisi Ndemla anakwenda anafuta na kuwainua mashabiki wa Singida Big Stars ambao wamejitokeza hapa Estadio CCM Liti, vijana wa Namungo ambao wamekutana pale shura ya namna yake. Angalia mpira ambao ulipigwa, akaweka mipango vyema kabisa Medie Kagere, akajitwisha ule mpira Nicolas Gyan ukagonga besela, ukarejea ukamkuta kijana Ndemla, akasema huu nitakujaribu kama mbavu zako zipo vyema. Jonathan Naimana na kuinua benchi zima lile la Singida Big Stars. Cheza na mlinda lango wake. Haya, wanachelewa, wanapita katikati, anafanyika madhambi. Kasim Haruna Shaban walitegeana. Shadrack Nsajigwa Fuso macho amemtoka, akizungumza na mwamuzi msaidizi nambari 1 Ferdinand Chacha. Dhambi anatendeka. Paul Godfrey Nyang'anya na kadi ya njano inatoka. Shiza Ramadhani kichwa anaingiza ndani kwa Usaji, anakataa. Wanarudi. Hapana. Kibendera kipo juu cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Maria Mwakitalima. Anasema hapana. Wakati huo anagarauka pale Metacha Boniface Mnata, lakini Maria Mwakitalima anaambia hapana. Angalia namna ambavyo ulikwenda, uliwekwa mpira mmoja ndani kule ukachezwa. Wakati unachezwa tayari wachezaji wawili walikuwa wamesogea, akiwemo Frank John Magingi. Benchi lilishainuka, lakini kibendera cha Maria Mwakitalima na chenye kilikuwa juu. Metacha Boniface Mnata, Saidi Hamisi Ndemla. Haya, Kagere! Medie Kagere bull striker anaandika goli la pili kwa Singida Big Stars na goli lake la 4 katika msimu huu. Anamaliza kazi kwa urahisi kabisa, akifanya shambulizi la kujibu lile. Walikwenda Namungo akacheza ile foul yao, wakapoteza umakini. Wakati wanarejea wakashindwa kurudi kwa idadi inayotosheleza. Singida Big Stars ni kama anagawa mpunga hivi. Medie Kagere bull striker wanashangilia kule jukwani kuonyesha kwamba mambo ni bulbul. Angalia namna ambayo ilipenyezwa hiyo. Nicola Gyan anatoa assist nyingine tena, mpira unakwenda kukaa kwenye kamba. Assist yake ya 4, mithili ya goli la 4 ambayo anafunga Medie Kagere katika msimu huu. Anakwenda anarukaruka kama kangaro vile. Oh, unakuwa ni mzigo mzito kwa Namungo Big Stars, the Southern Killers. Kabunda pia anababatiza, mwamuzi anasema madhambi yametendeka, aliucheza kwa mkono. Mwamuzi anaambia subiri kipinga changu ndio uanzishe boli. Alimtikisa hivi akakubali. Alivyotaka kuvusha ule mpira ukaenda ukacheza kwenye mkono. Cheza ndani kule Lucas Kikoti na gongo kichwa kule. Oh! Wanaambiwa offside. Leren Lusajo alishaweka mpira kimiani. Huenda ingekuwa goli lake la 7. Lakini wanaambiwa walizidi. Eneo analotoka Leren Lusajo hakuwa amezidi. Ametoka nyuma kabisa. Beki wa kushoto wa Namungo Football Club, the Southern Killers. Medie Kagere anapoteza. Haya, Nicola Gyan anafanya nini wakati huu? Anaingia mwenyewe, bado hajaamua, anamwekea Tambwe. Tambwe! Hamis Joselin Tambwe Mashabiki wanashangilia kweli kweli. Alitengewa na yule yule Nicholas Gyan, anatengeneza assist ya pili na assist ya tano katika msimu huu. Angalia mashine ile alivyoichapa. Alitengewa pasi moja murwa sana, hakufanya ajizi aina yoyote Hamisi Joselin Tambwe.